Wamefika. Kwa hiyo sisi tuchukue fursa hii ya kutoa tamko la makaribisho. Karibuni sana hapa katika mji wetu huu ukiitwa Mwaja Kitope. Kwa hiyo baada ya tamko la makaribisho, nadhani nimkaribishe kaka yangu imamu wangu wa msikiti wa Unyakumi, yeye ndo atoe maelekezo kipi cha kuanza, kipi cha kufuata. Nadhani ratiba hizi nyinyi mnazo na ndo mnajua zinaendaje. Tuseme karibuni sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, wageni wetu kutoka Dar es Salaam, lakini walimu wetu kutoka Singida mjini, akiwepo shekhe wetu mwalimu wetu Saidi Wawa, lakini Shekhe Salim ambaye pia ameongozana na msafara huu. Tumefika katika eneo hili ambalo tayari limeshatambulishwa ni Mwaja Kitope, na waumini waliobahatika kufika ndo hawa. Kazi ambayo tumeijia hapa, wameomba tuombe dua. Walipata mtihani kidogo, imamu alipata mtihani, yuko jela kwa mambo yaliyoingia kati hapa. Sasa wameomba kupitia ugeni wenu angalau mtie dua hapa, hilo jambo liweze kutatuka. Kwa hiyo Saidi Wawa, hebu tuongoze wafanye nini. Kubwa zaidi ni dua tu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyoelekeza Mwalimu Hamisi, tuko na mgeni wetu Sheikh Othman Michael ambaye yuko ndani ya mkoa wetu wa Singida. Ana siku ya tatu leo akiwa katika ziara yake ya kidawa, lakini akiwa katika kuwatembelea na kuwaona na kujua hali za Waislamu wa mkoa wa Singida na kutoa mchango wake wa kifikra na kutoa mchango wake wa kimawazo katika kutatua changamoto kupitia dua, lakini kupitia maelekezo na kupitia maarifa aliyonayo. Tumepita sehemu nyingi katika kazi hii ambayo shekhe yupo nayo, na hatimaye muda huu tumewafikishwa kufika hapa kwa ajili pia ya kushirikiana pamoja kama ambavyo tunafahamu tumezidiana vitu vingi, na Sheikh Othman Michael ametuzidi vitu vingi, ametutangulia vitu vingi, ikiwepo maarifa, ikiwepo uzoefu wa mambo mbalimbali. Basi naweza nikasema amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo sisi watu wa Singida tuna bahati kubwa ya kuwa naye, lakini pia na nyinyi watu wa kijiji hichi cha Kitope Mmepata bahati kubwa ya kufikiwa na mgeni kama huyu, na kama ilivyoelekezwa, kubwa ambalo limemleta shekhe hapa ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini tutashirikiana pamoja nyinyi na yeye na sisi tulioko hapa. Basi changamoto na vikwazo ambavyo vilikuwepo, hasa changamoto ambayo ilimfikia kiongozi wetu hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitanzue, aiondoshe. Kwa hivyo tutasoma nini? Tutasoma dua gani? Shekhe mwenyewe atatoa maelekezo nini kitakachokuwa kinasomwa. Kwa nafasi hii shekhe, nikuombe nikupe maiki hizi uweze kutoa maelekezo nini kinafanyika kwa wakati huu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al azizil ghaffar mukawwirul layla 'alan nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa ba'd. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddul bala'u minan nas al anbiya thumma as-salihuna thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume alayhimussalam, kisha waja wema wanaojifananiza na mitume, kisha mfano wake na mfano wake. Sehemu nyingine anasema idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humpa mitihani. Kwa hiyo ibtilayati ni alama ya mapenzi. Wala nabluwannakum bishai'in, wao ni hurufu alqasam na ni tawkid, lam ni tawqid, nuni ni tawqid, wala na qadhaa ya ibtilaya kubwa. Mwenyezi Mungu anaapa, wallahi inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Allah haapi, huwa anaapa na makubwa tu, kwamba kwa chochote kile lazima mtapewa mitihani. Min alkhawf, hofu ikatanda sehemu, waljuu, njaa, wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali, kufilisika, wa thamarat, matunda kukauka shambani. Lakini mwisho anasema wabashiri sabirin, lakini wapewe bishara njema wasubirifu. Mambo matatu itakiwa muamini ayashike: sabra, taqwa na amana. Subira, uchamungu, uaminifu. Hii subira inaleta maiyatullah. Abdallah bin Mas'udi alisema, ala uriki mraatul janna, anaambia mwenzie, njoo nikuoneshe mwanamke wa peponi. Hiya mraatu sauda, ni mwanamke mweusi. Laqad atat nabii wa hiya usra, alikuwa na kifafa, kaenda kumwambia Mtume, nina kifafa, wa inni atakashufa, nikishadondoka na kaa vibaya. Fad'u Allah ta'ala liya, niombee maradhi yaishe, lakini pia nsikae vibaya. Mtume akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna. Kuna ihda amraini, mambo mawili, ukitaka endelea kuumwa upate pepo kupitia tazkia yangu, kinyume chake basi Nikuombee upone, si kwamba hutoingia peponi, lakini sio kwa ile tazkia yangu. Mama akamwambia asbir, nitafanya subira kwenye mtihani huu, lakini nakaa vibaya, niombee Mungu maradhi yakinikuta nisikae vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda unapopataka, hichi kifafa na kifukuza, kitaka kwenda shambani nenda, hakitokuja. Kitaka kupika pika, hakitokuja. Ukitaka chochote ila sehemu moja tu kitakuja. Ukiwa kwenye ibada zako pale kitakujia hichi kifafa. Na kweli huyu mama kote hakiji, ila akishajitenga na dhikri zake atadondoka. Hapa tunajifunza nini? Ikiwa Mtume barabarani kakifukuza kifafa, hata hapa kwenye ibada asingeshindwa kumuondoshea, lakini hakutaka kumnyima ile maiyatullah, ujira wa subira. Kwa hiyo wale ahli zake, ndugu zake, imamu alokuwa masjunina, alowekwa jela kama wapo, kwanza waweke subira mbele kwamba Allah familia hiyo anaipenda. Lakini na sisi waumini pia Mwenyezi Mungu anatupenda kumchukua kiongozi wetu kumtia huko. Hata mitume wengi wameonjwa na maonjo ya kutishiwa vifo na wengine kutupwa jela kabisa. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, kwa bahati mbaya alimuua mtoto wa shangazi yake Firauni. Ikulu wakapanga auliwe, yeye hana habari, lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu, wajaa rajulun, akaja mtu tena, huyu mtu aqsa, ametokea nje ya mji mbali kabisa, fil Madina. Huyu alikuwa ni walii, anafanya ibada zake. Mwenyezi Mungu akaja akamwambia usiendelee na ibada, kuna nabii wa Mungu sehemu anauliwa, nenda haraka. Kamwambia aondoke, na yule walii akapiga dua akaruka, karama tauli ya Allah, katoka mbali sana, hakuwa mtu wa pale. Akaambia Musa, innal mala yatamiruna bika liyaktulu, watu wanataka kukuua, fakhruj, toka, kimbia. Akataka kumuuliza tutambuane basi kaka, we nani? Lakini kwa ikhlas hakutaka kusema mi wali fulani. Akamwambia inni laka minan nasihina, mi mtu tu wa kukupa nasaha. Fakharaja tilkaa Madyana khaifan yataraqab, alipatwa na hofu kukimbia umauti kama ule. Sasa letu sisi kuendelea na subira ni kufanya dua, na katika dua hii tumuombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa anakubali dua, lakini itakiwa mioyo yetu iwe hadhiri. Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo ulioghafilika, anataka moyo wenye tawaju tama, wenye tadabbur, wenye kufikiria, na inshallah Mwenyezi Mungu atamrudisha salama salimini, na harakati zitaendelea, na kupitia yeye itakuwa ni kafara ya mwingine asipate balaa. Shekhe, tunaomba Fatiha, tuombe dua tu, na adhkari tutaziingizia umo umo ambazo ilikuwa tuzisome.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin la ilaha illa huwal halimul karim la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithmin. Allahumma la tada' lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala mubtalan illa afayta wala mamsuhan illa afayta wala mashuran illa fafakta sihrahu wa abtalta wala azban illa zawwajta wala aqiman illa razaqta Wala waladan illa rabbaitahu wanshatahu wa aslahta, wala aiban illa satarta, wala dhalan illa hadaita, wala maridan illa shafaitahu wa afaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal hazan, wa na'udhu bika min al'ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min aljubn wal bukhl, wa na'udhu bika min alfaqr wal kufr, wa na'udhu bika min ghalabati ad-din wa kahli ar-rijal. Ya Hannan ya Mannan ya Fa'alu lima yurid ya Mughitha ghithna, farrij 'ala al-mu'minina khassa wa farrij 'ala al-muslimina 'ama, farrij 'ala al-mu'minina khassa wa farrij 'ala al-muslimina 'ama. Ya ilahi al-awwalina wal akhirin, ya munawwir nawwir, wa ya mufarrij farrij, wa ya muyassir yassir. انظر إلينا يا الله بعين الرحمة، بعين الكرم، بعين اللطف، يا إله الأولين والآخرين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجنا من الظلمات الوهم، واكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، سهل لنا أبواب فضلك، سهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف، برحمتك يا عزيز يا غفار. بفضل الله سبحانه ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tutoe tamko la shukurani. Tunashukuru sana wageni wetu kutoka Dar es Salaam, lakini pia walimu wetu wa mkoa wetu wa Singida hapa. Tunawashukuruni sana kwa ujio wenu. Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri. Basi kufikia hapa ratiba yetu ndio itakomea hapa inshallah, kwa sababu kuna ratiba bado zinaendelea. Tunashukuru inshallah. Mwenyezi Mungu ajalieni kila la kheri, na tunaomba tena tunawakaribisha kwa wakati mwingine inshallah. Haya.